Ni vizuri makanisa yapunguze ibada zisizo na tija, kwa maana ya kwamba zinawachosha watu kuwepo tu kanisani, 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 kanisani na hawawezi kuongeza kipato. Nakumbuka, kwa maoni yangu, ibada zikiwa mbili katikati ya wiki inatosha. Na kwa kesi yetu sisi ni Jumanne na Alhamisi, na Ijumaa ni vituo juu ya mwamba ambavyo hivyo huwa viko nyumbani kwenu, tena jioni baada ya masaa ya nini? Ya kazi. Lakini ibada ya Jumanne na Alhamisi kwa sisi, nasema hivi, kama huna kazi yoyote ya kufanya nyumbani kuliko ukae tu bwete, ni bora uhudhurie nini? Ibada. Kama uko mjini, uko kijiweni, huna kazi ya kufanya kuliko kukaa tu hivi, bora uhudhurie nini? Ibada. Lakini kama uko bize na wateja, uhitaji kufunga duka, unatakiwa kuendelea na nini? Na biashara. Fungua redio, sikiliza redio, tuma sadaka zako, mambo yameenda sawa, kwa sababu sadaka yako inawakilisha jasho lako na uwepo wako. Lakini kama haupo na sadaka ya siku hiyo hutoi, we ni mwasi. Lakini kama haupo lakini unatuma nini? Sadaka, ina maana ni mwaminifu. Ila ni mimi kama mwenye mbeba maono nimekuruhusu endelee na biashara yako ili fedha iendelee kuingia, lakini una damba za kuinua mikono, unatuma sadaka yako. Kwa hiyo sisi kama huduma tumerahisisha, nimerahisisha jambo hili ili kusudi watu wasione kama wanahukumiwa, lazima kuwepo ibadani, afunge duka lake, akose wateja. Huwezi kumwambia mteja, mteja anakuja mara mbili tatu, umefunga duka, hutaweza kufanikiwa katika maisha. Eti umeenda kusali, umeenda kusali. Kumbuka huku huji kupokea hela, huku unakuja kutoa sadaka. Na kukumbusha, narudia tena, ukifunga duka lako linakuingizia hela, huku huji kupewa hela, unakuja kutoa sadaka.